Asante Mstahiki Meya. Swali langu, je, ni lini barabara za kata ya Chang'ombe, Miburani, Kiburugwa pamoja na Kilungule zitaenda kumalizika? Barabara hizi zilitengenezwa lakini zilisimamishwa ujenzi. Kwa hiyo tunataka tupate majibu kwa maana kumekuwa na maswali magumu kutoka wananchi wetu. Asante.
Asante.
Mstahiki, kwa niaba ya meneja wa TARURA Temeke, naomba kujibu maswali ya papo kwa papo yanayohusu barabara yaliyoulizwa na waheshimiwa madiwani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mstahiki, nianze na swali la Mheshimiwa Nuru aliyetaka kujua ni lini barabara ambazo zilikuwa zinatengenezwa zikasimama katika kata ya Chang'ombe, Kiburugwa, Miburani na Kilungule ni lini zitaanza kutengenezwa. Mheshimiwa Mstahiki, ni kweli kwamba tulikuwa na matengenezo katika kata alizozitaja mheshimiwa ambapo zilisimama kutokana na mvua za El Nino zilizoambatana na mvua za masika zikasababisha ujenzi kutoendelea. Mheshimiwa Mstahiki, ni dhahiri kwamba sasa mvua zimeisha na tayari meneja wa TARURA ametoa maelekezo kwa wakandarasi wote wa kata hizo kuanzia sasa kuendelea na matengenezo pale ambapo yalikuwa yameishia hadi kukamilika.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa nafasi nimshukuru Mungu na niendelee kukushukuru wewe pamoja na wataalamu wote wa manispaa ya Temeke. Ninayo maswali matatu Mheshimiwa Mstahiki. Swali la kwanza naenda kwenye upande wa barabara. Barabara ya Tazama iliyoko maeneo ya kata ya Mbagala Kuu imekuwa na changamoto kubwa sana. Ni nini kauli ya halmashauri? Kwa sababu barabara ile inatumika kwa kiasi kikubwa, lakini haipitiki kiurahisi. Lakini vile vile swali la pili, kumekuwa na miradi ya barabara ambayo imeendelea, tuliambiwa ingeweza kutekelezwa kwenye awamu hii, lakini mpaka sasa imekuwa kimya. Ni lini sasa barabara hizo ikiwemo ile barabara ya Machimbo na KCB itaweza kujengwa sasa, kwa sababu ilishatangazwa kwenye vikao mbalimbali vikiwemo vya wananchi?
Mheshimiwa Mstahiki, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Mahanya, maswali yake mawili.
Yes. Ndio.
Swali la kwanza alitaka kujua ni lini barabara ya Tazama itatengenezwa ili kuondoa adha kwa wananchi wake wanaopita barabara hiyo. Mheshimiwa Mstahiki, barabara ya Tazama ni barabara ambayo iko katika eneo la hifadhi ya Tazama. Kimsingi barabara ile tunaihudumia kwa kufanya matengenezo ya kawaida ambayo tumeruhusiwa na watu wa Tazama wenye eneo lao. Hatufanyi matengenezo makubwa kwa sababu ni sehemu ya hifadhi ya Tazama. Hata hivyo, katika matengenezo ambayo tunaenda kuyafanya katika mwaka huu wa fedha, tutaendelea kufanya matengenezo ya kawaida ili barabara ile iendelee kupitika. Aidha, swali la pili Mheshimiwa Mstahiki Meya, ilikuwa ni miradi pia ya barabara ambayo wakandarasi walitambulishwa kwa ajili ya kuanza kazi za barabara za KBC pamoja na machinjioni katika kata ya Mbagala Kuu. Barabara hizi nazo hazikutekelezwa kwa wakati kama ambavyo zilitarajiwa kutekelezwa kutokana na mvua nyingi zilizonyesha na kushindwa kuendelea na utekelezaji. Aidha, Mheshimiwa Mstahiki, kama nilivyojibu katika swala la Mheshimiwa Nuru, wakandarasi hawa pia wameshaelekezwa kwenda kuendelea na kazi hizi za barabara.
Ni swali langu naliuliza kuhusu barabara iliyopo ndani ya kata ya Tandika inaitwa Kitunda. Barabara ile imetengenezwa kwa zege lakini haina mifereji, na kwa kuwa imepitishwa barabara iko juu, mvua hizi zilizoonyesha maji yote yalikuwa yanarudi ndani ya nyumba za wananchi. Sasa nataka kupata majibu, mmejipanga vipi kutengeneza mifereji ili maji yale yanayotoka barabarani yaingie kwenye mifereji yasiingie kwenye nyumba za watu?
Mheshimiwa Mstahiki Meya, swali la tatu lilikuwa ni swali la Mheshimiwa Mtemvu kuhusiana na barabara ya Kitunda iliyoko maeneo ya Tandika. Mheshimiwa Mstahiki, ni kweli kwamba wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA Temeke tumetekeleza kwa kutengeneza barabara hiyo kwa kiwango cha zege mita 400. Lakini ni kweli anayoyasema kweli barabara ile haina mifereji. Mheshimiwa Mstahiki, haikuwa na mifereji kwa sababu ya ufinyu wa bajeti. Lakini tulitaka kuondoa kero kubwa iliyokuwepo katika eneo ile ili mabasi na daladala ziendelee kupaki katika eneo salama. Mheshimiwa Mstahiki, tunatambua kwamba kweli ni kero kwa maji, lakini tumejipanga kupitia fedha za mapato ya ndani ambazo Mheshimiwa Mstahiki Meya wewe na kamati yako mmezitenga kwa ajili ya kutekeleza miradi ya barabara. Tutaenda kuweka mifereji katika barabara hiyo ili kuondoa adha hiyo. Mheshimiwa Mstahiki, naomba kuwasilisha.